J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Sasa Simba Sports Club, Simba Uranga anashuka dimbani akiweza kumkaribisha Prisons katika uwanja wa KMC. Hii leo tutarajie mchezo wa aina gani Simba Uranga?
Ni mechi ngumu pindi unapokutana hizi timu mbili, na hasa ukirejea mechi ya msimu uliopita. Msimu uliopita kama aligawana alama 3-3. Mechi ya Mbeya kule Simba ni mechi ambayo Simba alikuwa nyumbani, Simba alifungwa 2-1. Simba ambayo alikuwa nyumbani katika uwanja wa Jamhuri ambao alitumia uwanja ule kikanuni, alifungwa 2-1, magoli ya Samson Mbangula. Lakini Prison alipokuwa nyumbani kwake kule Mbeya napo alifungwa naye 1-2. Kwa kila mmoja alimfunga kwake mwenzake. Kwa hiyo aligawana alama 3-3. Ndio maana leo hii naweza nikasema ni ugumu wa mechi hiyo kutokana na jinsi ambavyo kwamba kila timu inajipanga vizuri. Changamoto kubwa kwa upande wa Prison ni ugeni wa kocha Amani Josia, nafikiri ameingia pale sasa hivi. Walimtimua kocha wale alianza na timu ambaye ni Bwana Makata. Na hata mechi ya kwanza walifungwa Prison na Simba katika msimu huu tu. Walipoteza msimu huu, walipoteza Prisons, timu ikiwa chini ya Mbwana Makata. Hii ni mechi ya marudiano. Sasa unaona jinsi ambavyo kwa upande wa Simba ameimarika na wako nyumbani. Mechi iliyopita Simba alikuwa ugenini akapata ushindi mbele ya Prisons. Umeelewa? Sasa ni kitu ambacho kwa upande wa mechi ya Uguma leo, mechi ya leo kwamba Prison nao wanataka atoke kule chini alipotoka. Maana yake ushindi wa Pamba, maana yake wanasogea eneo la juu kwa na shusha Prison wanaona wanasogelea. Kwa nafikiri na muelewa kocha wake Josia kwa jinsi ambavyo amesema ataingia katika mpango wa kazi wa leo. Ubora wa Simba hawezi kupishana nao, atakaa nyuma ya mpira kusubiria moment ambazo atapata nafasi ya kushambulia. Kwa hiyo nafikiri Simba tayari atakuwa na kazi kubwa kama ambayo alipata Yanga ya kuweza kuifungua timu ambayo inakaa nyuma kwa muda mwingi wa mpira. Kwa hiyo tutashuhudia sana hiyo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo mechi bado ni ngumu.
Sawa sawa, kuna tukio la Ladack Chasambi ambalo wiki hii ilizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu tofauti tofauti za kimichezo. Hii leo ashumu wewe ungekuwa kocha Fadlu Davids, ni sahihi kuweza kumpanga Ladack Chasambi kwenye first 11 ya Simba Sports Club au aweze kumpumzisha ili kuweza kumpunguzia pressure?
Mimi ndio kocha.
Ashumu wewe ndio kocha Fadlu.
Mimi nitampanga. Na lengo la kumpanga ni ndo tiba ile. Yaani siku zote mtu anapoumwa lazima umpe dawa apone, anywe. Kwa hiyo kwangu mimi kama ndo kocha na hata Fadlu na hakika atafanya hivyo, maana yule ni kocha ambaye amekaa kwenye misingi ya coaching. Kocha ambaye ametokea huko nje ya nchi. Atampanga. Lengo la kumpanga ni kutokana kwamba ndo anaenda kusa kumpa tiba ama ndo kumjenga. Maana yake wanasema siku zote hata mwenyewe ukimnukuu mara baada ya mechi iliyopita alizungumza kwamba wasimseme sana Ladack Chasambi. Anavokosea ndio unampa nafasi ya kujifunza. Yaani huwezi mtu kujifunza pasipo kukosea. Kwa hiyo ile na kitu ambacho Simba wamefanikiwa nafikiri kuelekea mechi ya leo ni kwamba timu nzima iko pamoja na Chasambi. Yaani timu nzima kuanzia management, ukija upande wa technical staff na ukija kwa upande wa wachezaji, kila mmoja ametoa kauli yao yote kumjenga Ladack Chasambi, kitu ambacho kile naye kunamjengea hali ya kujiamini. Upande wa administration alizungumza Ahmed Ali kwamba ndo amekuwa sasa. Yaani pale ndo alikuwa anajiona bado mtoto, ndo amekuwa sasa. Ukija kwa upande wa technical staff amezungumza Fadlu kwamba tumpe nafasi mtu afanye makosa ili apate kujifunza. Ukija kwa upande wa kina Shabalala tumesikia katika press Shomari Kapombe na Ateba. Ateba amezungumza kwamba siku zote watu bora duniani ndio ambao wanafanya makosa. Yaani mtu bora yote ndio yule ambaye anafanya makosa. Kwa hiyo yeye anaamini Chasambi ni bora. Hiyo yote ni kumjengea ile hali ya kujiamini. Na alizungumza kwamba anajisikia fahari kucheza na timu moja na mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa kama Ladack Chasambi. Yote ni kumjengea ile hali ya kujiamini. Kwa nafikiri hayo maneno, timu kwa pamoja, mashabiki wako tofauti na upande wa timu wako tofauti. Mashabiki wengi wa Simba ni kama wanashutumu.
Kama hawamtaki, na hata baadaye huenda kama akiwemo kwenye kikosi cha kwanza watu wengi watatoa maneno makali sana.
Nafikiri timu angepewa mashabiki waipange, Chasambi ingekuwa nje kabisa kwenye majukwaa. Na zile kauli za Chasambi usiku kuhusu kumsifia Max nini, yani kama kuna sehemu mbili tofauti, mashabiki wako upande wao na upande wa timu kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri kwa Chasambi faida yake aliyopata kwamba timu yote kwa upande wa kwake, ila mashabiki wako upande wake. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo itakuwa itamsaidia, na tumeona makocha wengi. Nilikuwa natolea mfano wa Kylian Mbappe. Mbappe sasa hivi amekuwa bora, Madrid anafunga kila mechi. Hii yote baada ya kujengewa ile misingi ya kujiamini na kocha Carlo Ancelotti. Mechi za hivi karibuni za mwanzoni alikuwa anakosa penalti nini, na alizungumza Carlo akasema hivi, amekosa penalti, akaambiwa utampanga mtu mwingine, akaambia mimi nampanga huyu Mbappe. Na kweli mpaka sasa hivi anafunga hiyo penalti licha ya kuwa anakosa. Kwa hiyo ndio tiba ile. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Chasambi, na yeye mwenyewe anajua, na ni mistake aliyofanya, ni ameomba msamaha kwa mashabiki kwamba ni kibinadamu tu amekosea, lakini tukio ambalo alifanya mechi ya mwisho dakika 76 77 mchezo, angalia kuanzia kunyuma pote ilikuwa na mechi nzuri. Katika watu watatu ambao walitoa attempts katika mechi ile ya Fountain na Simba ambao walikuwa na kiwango bora katika top 3, huwezi kuacha kumtaja Chasambi. Aliharibu dakika zile 77 tu za mwishoni alipojifunga, lakini kuanzia pale huko nyuma pote alikuwa na siku nzuri, alikuwa na uwezo wa kuzivamia nusu nafasi, kuvuruga structure ya kiulinzi ya Fountain Gate, akatoa pasi ya goli, yani kila kitu alifanya kitu bora. Kwa nafikiri kwangu ilikuwa ni bora na hakika atapangwa leo.
Sasa kwa upande wa Simba Sports Club ni mechi ambayo watakwenda kuweza kuweka energy kubwa kuweza kupata alama tatu, kwa sababu wakipata ushindi wanarejea kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Unawapa tahadhari gani Prisons kuelekea katika mchezo wa leo?
Kubwa ni hii ni lala salama hii. Yanga jana kacheza kabakiza michezo 12. Simba leo anacheza leo anabakiza michezo 12. Na Simba na michezo mitatu nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Ina maana katika michezo mitatu na michezo karibia mpaka sasa hivi na mechi 13 na mechi 10 katika uwanja wa KMC Complex akianza mechi ya leo. Kwa hiyo ndio muda wa kipindi ambacho unacheza kimehesabu sasa mechi zako. Na ndio maana mpaka sasa hivi imekuwa ligi bumper to bumper, ni kama vinaanza kujitenga sa mafuta na yani kuna washindani wa ubingwa, kuna top 3, top 4 pale. Kitendo cha Azam kufungwa ni kama anaanza kujisogeza pembeni kidogo na kuachia mbio za ubingwa mafahari wawili Simba na Yanga. Maanake Simba kama akishinda leo hii itakuwa ni vile vile tofauti alama. Simba kama akitoka sare, Yanga ataongoza kwa tofauti alama. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu wa mechi uko vipi. Na bado Simba akifungwa atakuwa tofauti alama 2 na wana mechi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nafikiri bado ni kama ligi inavyoanza kwenda sasa, kama anaanza kujipambanua kati ya Simba na Yanga ndio watakuwa washindani wa ubingwa. Maana yake unaona Azam FC anapoteza mbele ya Pamba, kitu ambacho hutegemei. Yaani bora upoteze dhidi ya, yani utakuwa ushinde kwa hizi timu za mitebo. Kwa nafikiri ni mechi ngumu na ni mechi ambayo kwa Simba ni wanahitaji hasa mara baada ya matokeo ya mechi ya jana. Na ukiangalia Simba ni timu ambayo ukiangalia Fadlu anakuambia amefanyia marekebisho, na mara nyingi unapocheza timu za mid-table upate ushindi mapema wa magoli mengi ili kuweza kupata ile hali ya kujiamini. Unapokuwa unacheza timu za mid-table ukimpeleka mpaka dakika 70 80 hujamfunga, anakuzoea na yeye inampa hali ya kujiamini mpinzani wake, na ndio kitu ambacho kimetokea jana JKT na Yanga, kilichotokea mara ya mwisho Simba na Fountain mpaka dakika 80 pale hakuna goli, wale wakaanza kujiamini. Na ndio maana jana kwa JKT kuna muda akaanza kujiamini, akaanza naye kutoka kidogo kwenda kushambulia, ndio maana akapata hizo attempt kwa ujumla wake zilikuwa 5, on target 2 na off target 3. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo Simba lazima wafanye kazi ya ziada na shughuli imalize asubuhi.
Sasa nikushukuru sana Simba Uranga.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.